Tunaendelea na historia ya ujio wa kabila la Waburushi nchini Tanzania. Wabaluchi kama wanavyofahamika, Waburushi wametokea nchini Iran katika jimbo la Baluchistan. Katika sehemu hii ya pili ya simulizi ya ujio wa kabila la Waburushi utasikia mengi, ikiwemo sababu kubwa zilizowafanya wazee wa mwanzo wa Kiburushi kuondoka katika mji wao wa asili na hatimaye kuhamia nchini Tanganyika na kuchagua kuishi katika bonde la Usangu, kama inavyosimuliwa na mzee Abdul Wahid Fakidadi Suleiman, mkazi wa Rujewa wilayani Mbarali mkoani Mbeya.
Nyinyi Waburushi mmetawanyika kwa kiasi gani?
Wapo Wabaluchi kata ya Madibira ambaye ni kilomita kama 80 kutoka hapa kama unaelekea Mafinga, njia ya ndani. Kuna Wabaluchi Chimala, kuna Wabaluchi Igurusi, kuna Wabaluchi Ruiwa, kuna Wabaluchi Igarako. Pale yuko mzee wetu mmoja maarufu anaitwa mzee Duzu. Sasa ukiangalia hali anayoishi mzee Duzu pale, tunasema yeye ni Mbaluchi au tunasema mtu mweupe ni Mbaluchi peke yake, amezungukwa na wananchi wa Kitanzania wa Afrika, lakini anaishi kwa amani kabisa, wanamheshimu, hanyanyaswi, haonewi, anaishi kwa amani kabisa miaka na miaka mpaka amezeekea.
Okay, nyinyi lugha mnayozungumza ni lugha gani?
Ni lugha ya Kibaluchi.
Unazungumza Kibaluchi wewe?
Nazungumza Kibaluchi. Ni lugha inayofanana fanana sana na Kiajemi au Kiirani.
Mnasalimianaje nyinyi?
Sisi tunasalimiana store, yani habari gani? Anakujibu shogre, yani safi, habari ni safi.
Na hii lugha umejifunza kwa nani?
Kwa baba yangu
Kwa baba yako alikuwa anajua Kibaluchi
alikuwa ni Mbaluchi, anajua Kibaluchi, na kwa sababu wakati sisi tunakuwa kuwa wao walikuwa hawajui vizuri sana Kiswahili, kwa hiyo walikuwa wanatusemesha zaidi Kibaluchi. Sisi Kiswahili chetu kimekuwa kizuri kwa sababu tumesoma shule hizi za Kiswahili za Kitanzania.
za Kiswahili.
Mimi nimekaa boarding school miaka 8. Nimekaa miaka 4 Chimala Middle School mpaka darasa la 8, na miaka 4 nimekaa Iringa Lugalo Secondary School miaka kwa nimekaa Aga Khan wakati huo.
Aga Khan wakati huo.
Nimekaa shule za Kitanzania za
Watoto wenu na wajukuu wenu kuna uwezekano wa kuendelea kukijua hichi Kibaluchi?
hawapendelei sana kuongea Kibaluchi.
Hawapendelea, hawakijui kabisa.
Wanakijua maneno muhimu muhimu, lakini sio kama sisi wenyewe.
Wewe ukiondoka hapa ukienda Baluchistan, unaweza ukazungumza Kibaluchi fasaha mkaelewana na Mbaluchi ambaye yuko kule Iran.
Ndio. Naweza kuelewana na huwa tunazungumza kwa simu na ndugu zetu wa kule kila mara.
Hebu ongea kama dakika 5 hivi kama unanieleza mimi as if kama mimi ni Mbaluchi.
Tore, tainam kae, tau kurawe, tau kadiatka, Rujewa, kadiatka. Maana nini? Hujambo, habari gani, unaenda wapi, lini umekuja Rujewa? Ni kama hivyo.
Inafanana kidogo na Kihindi hivi.
Hapana, Kifarsi, Kiajemi, Kiajemi.
Farsi, Kiajemi.
Kwa sababu sisi Wabaluchi tumekaribiana sana kuliko Waarabu na kuliko Wahindi. Tumekaribiana na Wapersia, Waajemi, wa Irani.
Waajemi. Na Waajemi kidogo wanataka kwenda kwenye Waarabu kidogo kama wanataka kwenda kwa Wahindi.
Na
Wako kati kwa kati, sio?
Waajemi hawahusiani na Waarabu wala Wahindi.
Wahindi.
Ni taifa pekee kabisa. Wairani ambao ni sisi ni kama ndio watawala wa kule Irani wakina Ayatullah. Sisi Wabaluchi tunatawaliwa na Ayatullah. Baada
Na dini wote dini.
dini ni moja ya Kiislamu, lakini kuna tofauti ya madhehebu. Wairani wenyewe wa Farsi ni Mashia. Pasenti 80 ya Wairani ni Mashia. Wabaluchi ambaye ni pasenti 20 ni Suni. Waislamu wa madhehebu ya Kisuni. Sasa nitakupa historia moja fupi, yani iliyosababisha pia kwa nini wazee walikuwa wamehamahama kule. Kutokana na, ndio maana hayo mambo hatuyataki hapa Tanzania, wala hayatokei wala hayatatokea. Kule kulikuwa kuna ubaguzi wa dini. Mashia walikuwa wanajiona bora kuliko Masuni. Kwa hiyo miaka ile ya nyuma wazee wetu kidogo walinyanyasika. Masuni walikuwa wananyanyaswa. Kwa hiyo walihamahama sana kwenda Muscat Omani, kwenda Pakistani, kuja Afrika Mashariki.
Wale Mashia walikuwa hawawapi haki zote Wabaluchi kwa sababu waliwaona si dhehebu lao, walifanya ubaguzi, walijipendelea Mashia wenyewe katika nafasi zote, elimu, kazi, maendeleo, walijinufaisha Mashia wenyewe.
Hiyo ni hali ambayo nadhani mpaka sasa hivi bado iko huko Irani.
Nafikiri kidogo iko bado. Wabaluchi wengi hawapendezwi na hiyo hali, sababu wao ni wachache Suni, Waislamu wa Kisuni. Sasa wale wenzetu wa Kishia ndio wanaotawala, ndio wenye madaraka, kwa hiyo hawawapi sana haki Wasuni. Kwa hiyo pengine ni mojawapo ya sababu wazee wetu waliona kama hawapati haki zote, wakatafuta fursa zingine ambazo walipofika huku wamezipata hizo fursa. Huku hamna ubaguzi wa aina hiyo bwana, na tunaomba Mungu iwe hivyo. Hakuna ubaguzi wa madhehebu wala wa dini wala wa kabila wala wa... Sisi tumeridhika kabisa maisha ya hapa Tanzania, kwa sababu hatujawahi kunyanyaswa, hatujawahi kuonewa, tunapewa haki zote kuanzia elimu mpaka uongozi. Mimi nimeshawahi kuwa diwani wa kata ya Rujewa CCM, kaka yangu aliwahi kuwa diwani, dada yangu Mama Sabiri amewahi kuwa diwani, na kama mifano mingine niliyozungumza hapo awali, Wabaluchi wengine waliokuwa wanaishi maeneo kama vile Uganda wamepata msukosuko, wamekimbia, wamehama wakati wa Idi Amin. Wabaluchi wengine waliokuwa wanaishi Kongo pia kutokana na vurugu za Kongo za kila mara wamehama. Hapa haijawahi kutokea vurugu. Tunatambua kabisa, tunaona wazi kabisa kama hii ni nchi ya amani, hakuna malalamiko yoyote, hakuna vita, hakuna unyanyasaji. Kuanzia Mwalimu Nyerere alivyoanza kutawala nchi hii, ametenda haki tupu, amejenga umoja na mshikamano katika nchi hizi za Kiafrika. Wanakuja kuangalia sisi huku tunaishi vipi, wanakuja kuiga, wanashangaa. Kuna makabila zaidi ya 123 hapa, lakini huwezi kujua huyu ni nani, huyu ni nani. Hatubaguani kwa makabila, kwa dini wala kwa rangi. Makabila 123 wote tunajitambua kama ni ndugu ndugu.
Basi.
Hata watoto wetu nao wako hapa, wamesoma, wanafanya kazi, wengine hapa hapa wameridhika. Kwa hiyo mimi naona hakuna tofauti yoyote kati ya sisi na Mtanzania ambaye tunasema ni mzawa, na hata sisi tunaweza kujiita ni wazawa tu. Na kabla ya uhuru watawala wale wa kikoloni kutoka mkoani walikuja kuwahoji wazee hapa, kama je, nyie kama ni Waingereza mna pasipoti za Uingereza, mnapenda kuwa kama raia wa Uingereza au kuwa Watanganyika? Kwa sababu uhuru uko jirani, uhuru unapatikana karibuni mwaka 61. Tunataka tujue mapema. Wazee wakasema hapana, sisi tunataka Utanganyika. Kwa hiyo waliukana uraia wa Uingereza wakachukua uraia wa Utanganyika ambao mpaka sasa ndo tunaendelea nao sisi. Na kwa kweli tumechanganyika, tumeleta maendeleo mengi katika wilaya ya Mbarali, kwa mfano kuhamasisha kilimo cha mpunga, na hapa Rujewa tulijenga shule ya kutoka darasa la kwanza mpaka la saba ambayo inatumika mpaka sasa hivi, shule ya msingi Rujewa Primary School na Wabaluchi.
Inaitwa shule gani? Shule ya msingi Rujewa imeasisiwa na Wabaluchi.
Na alikuja kufungua shule hiyo, nakumbuka mimi nilikuwa mdogo, Mwalimu Nyerere alikuja kufungua mwaka 1967. Mfano ukinichukulia mimi binafsi, nimeshawahi kuchaguliwa kuwa diwani. Nimewahi kuwa diwani kuanzia 2008 alivyofariki kaka yangu Hassan Mula ambaye alikuwa diwani, na mimi nilivyogombania udiwani nikapata, nikawa kiongozi, nikawa diwani hadi 2010 nilipostaafu. Baada ya mimi kuna dada yetu mmoja wa Kibaluchi ambaye anaitwa Gulzar Sabil, Mama Sabil, akagombea udiwani baada ya mimi, naye akapata, akafanya udiwani kwa miaka 5.
Diwani viti maalum alikuwa.
Kabla ya hapo alikuwa diwani wa viti.
Alikuwa diwani kamili.
Kabla ya mimi na Mzee Hassan alikuwa diwani wa viti maalum.
Sawa sawa.
Baada ya marehemu Mzee Hassan na mimi akagombea udiwani tena akapata udiwani miaka 5. Bahati mbaya baada ya kumaliza miaka 5 hakupita, lakini amechaguliwa tena kuwa mjumbe wa Kamati ya siasa ya mkoa wa Mbeya. Hivi sasa ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hapo mtaona jinsi gani sisi Wabaluchi tulivyoshibana na wananchi
Kwa mnaishi vyema na wenyeji na wenyeji wanaishi vyema na nyinyi.
sana.
Na hata ndio.
Ushahidi si kama huo, kama tungekuwa tuishi vyema wasingetuchagua kuwa viongozi. Tumekuwa viongozi. Na mimi sasa hivi tena nikachaguliwa kuwa katibu wa baraza la wazee wa CCM wa wilaya. Hivi sasa ndio cheo changu. Ndio maana tena baada ya sisi tena kuwa viongozi, kijana wetu amechaguliwa kuwa mbunge, Harun Pir Mohamed. Yeye ni Mbaluchi, ni mzaliwa hapa Rujewa. Wananchi wa wilaya ya Mbarali wamemkubali, wamemchagua, amekuwa ni mbunge kuanzia 2015 mpaka sasa hivi anaendelea. Kwa hiyo historia ya kwetu kwa kifupi ni hiyo bwana.
Okay, shughuli nyingine zaidi ya kilimo ambazo mmestafidi nazo katika maeneo haya ni
Zaidi ya kilimo ni ufugaji. Tunafuga mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo na biashara. Wengine ni wana magari, wana malori, ni matransporter. Wabaluchi wengine wana mashine za kukoboa mpunga.
historia ya huko Iran. Familia labda mababu wapo huko Irani, wanawatembelea au na nyinyi mnawatembelea?
Wapo, tunatembeleana. Huwa tunapata ndugu zetu kutoka Baluchistan kule Iran wanakuja hapa kutembelea, na baadhi yetu sisi tumeshaenda kule tunawatembelea, lakini tunarudi hapa.
Oh, mkifika kule kuna vizazi vyenu ambavyo vipo kule, labda mababu ambao wapo kule na nyinyi wanawatambua kwamba nyinyi ni ndugu zao mmetoka kule.
Tunarudi. Vipi? Wako watoto wa kaka yangu. Kaka yangu mkubwa aliyezaliwa Baluchistan hakuja nchi hii, lakini watoto wake wapo na wanatutembelea hapa kila baada ya miaka miwili mitatu wanakuja kututembelea na wanaridhika jinsi tulivyoishi, hawatushawishi sisi kurudi kule.
Hilo ndio swali nilikuwa nataka nikuulize sasa, kwamba hawawashawishi mrudi kule nyumbani, kwa nini huku mmekuja mmepotea huku?
Wanaridhika kabisa, hata kidogo. Hata kidogo. Bado wao mara nyingine wanatamani na wao wangekuwa wanaishi hapa kutokana na hali ya hewa, hali ya hewa nzuri, alafu fursa ya kilimo ni nzuri kutokana na mito, mifereji, mvua. Kule mvua ni haba sana kule kwetu. Kule Baluchistan walikokuwa wanakaa wazee, mvua si nyingi sana. Ndio maana utakuta mojawapo ya sababu waliamua kutafuta maisha kwingineko, kama vile hapa enzi hiyo inaitwa Tanganyika, ilikuwa inasifika, wanapata sifa kwamba Tanganyika kunafaa sana kama unataka kwenda kufanya kazi za kilimo. Ndio maana walikuja wakaamua kuishi hapa. Kwa hiyo wale waliokuwa wanakuja kutembelea au wanaokuja hata sasa wanaridhika kabisa, wanasema mnaishi vizuri. Na sisi tumeridhika, hakuna sababu ya kulalamika kama nilivyosema.
Okay, mwanzoni umenieleza historia kwamba wewe umezaliwa hapa.
Ndio
Historia hii wewe amekupa nani?
amenipa baba yangu pamoja na babu yetu mzee Mulla Abdurrahim. Nilikuwa nakumbuka kwa sababu wakati anafariki yeye, mimi na umri wa miaka 10, zile simulizi alizokuwa anazitoa nilikuwa nazisikia na nazizingatia.
Kwa mzee Mula Abdurahimu ndio yeye ni miongoni mwa wazazi wenu ambao walikuwa wamekuja hapa kutokea Baluchi.
Ndio ni wa kwanza tunaweza kusema baada ya huyo Muhammad Darwesh Jamadari wa 1876, baada ya yeye hakuja mwingine isipokuwa mzee Mulla Abdurrahim ambaye nadhani alifika kwenye 1920. Baadaye baba yangu mimi alifika 1932.
Okay, labda ujio wenu huku ulikuwa mmekuja pamoja, wamekuja na wake zao au walikuja wenyewe alafu baadaye wakaalika wake zao kuja huku, au walikuja huku baadaye wakaenda kuoa maeneo mengine?
Walikuja na wake zao, na Mungu awape afya njema viongozi wetu wanaodumisha umoja na mshikamano wa nchi hii. Kama ulivyokuwa umeanzishwa na Mwalimu Nyerere, unaendelezwa hivyo hivyo hata kufikia katika hii awamu ya 5, utawala mzuri kabisa ambao una maendeleo mazuri. Mheshimiwa wetu tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Mheshimiwa Rais Magufuli ameleta maendeleo makubwa sana katika kipindi cha miaka mitatu minne hii ambayo tunatambua kabisa kwa manufaa ya nchi, mabarabara, Mahospitali, mashule, usafiri, mheshimiwa ameendeleza. Tunamwombea Mwenyezi Mungu adumishe ushirikiano yeye anavyowapenda wananchi.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tulikuwa tunazungumza na mzee Abdul Suleiman. Mzee Abdul Suleiman amezungumzia historia inayohusiana na kabila la Waburushi. Wamehamia katika mji huu wa Mbarali, wilaya hii ya Mbarali, na wameweka makazi yao hapa na wamestafidi katika ardhi hii na wanaishi kama sehemu ya kabila moja kati ya makabila yaliyopo katika nchi hii ya Tanzania.